Kwa hiyo R1 na wenyewe huenda walikimbia.
Inawezekana hiyo. Inawezekana hiyo. Kwa sababu najua R1 mara nyingi huwa inaogopa kia.
Inaogopa mtetezi.
Inaogopa mtetezi. Mtetezi makali sana bwana.
Wow.
Tuambie, tumeona mchezo wenu na R1 uchezewe kwa ajili ya kitu 1 2 3. Ikionekana kama ile ni halali basi tunacheza na R1. Lakini Muungano Saba ndio hatuweze kufanya hata siku moja. Mpira wenyewe sheria za mpira au kama vile vitu vya serikali. Eti bwana toa maoni, toa maoni, toa maoni. Mpira umesha, kila kitu kimeshaisha. Ukiona tu kuna kosa fulani, unaingia zile sheria 17 za mpira, mnaangalia na wenyewe unaamua pale pale bila hata kuomba watu wengine. Kwa hiyo nizamu ijiuzuru.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mtazamaji wa Sadi TV, mimi ni Chazi Msambi Lengelela. Moja ya sababu kuu ya kumtafuta mwenyekiti wa timu ya Kiwane Mtetezi ni baada ya kusambaa barua ambayo aliweza kuiandika, ambayo ilikwenda kuyapinga maamuzi ambayo ilitolewa na Nizamu ambayo ipo chini ya uangalizi wa AFRN kambini Nyarugusu, baada ya barua hiyo kuzungumza kwamba Kiwane Mtetezi wanatakiwa warudie mechi wao na timu ya Muungano Saba. Huku Kiwane na wenyewe wakaja juu kabisa na kudai kwamba hawawezi wakarudia. Wao walicheza mchezo ukamalizika dakika 90 na wakawa na ushindi wa mabao 3-2. Iweje tena warudie? Mpango wao ambao ukiangalia barua yao vizuri wanadai ya kwamba wao kinachowasubiri tu wanasubiri ratiba itolewe wacheze na timu ya Diwani kwa mujibu wa barua. Kwa hiyo kwa mengi zaidi nimemwalika mwenyekiti president wa timu ya Kiwane, kiongozi Chamoneka, atazungumza kwa mapana zaidi. Labda kwenye barua alikuwa na baadhi ya vitu vingine ambavyo alivificha. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo tutakayozungumza nayo. Kwa hiyo tunakuomba usibadili kituo, uwe mwanzo mwisho, uwe pamoja na sisi. Karibu kiongozi wangu. Habari ya saizi?
Tunashukuru sana.
Wadau wa soka walitaka kutambua kwa majina yako halali.
Majina yangu halali mimi naitwa Chamoneka Loeba John, ndio majina yangu.
Asante sana. Bila shaka wengi walitaka kujua nini ambacho kilikusukuma wewe kuandika ile barua ya kupinga maamuzi ambayo yalitolewa na Nizamu, hasa nyinyi kurudia mechi na timu ya Muungano Saba.
Tulipiga yale maamuzi kwa sababu ile haijawahi kupitika, kwa sababu tukiangalia zile sheria 17 za football ulimwenguni huwa hakuna sheria yoyote inasema kama mshamaliza mchezo dakika 90 mmemaliza kwa hali mzuri bila tatizo yoyote, ile haiwezi tena kurudiwa ile mechi, kwa sababu dakika 90 zilienea zote na tukazimaliza kabisa kwa amani na usalama. Kwa hiyo hatuwezi tukarudi tena ile mechi.
Na mnasema eti kwamba tena mnasubiri timu ya Diwani. Vipi R1 mulicheza nao?
R1 hatukucheza nao, lakini najua utaratibu uliopo ni kwamba mkisema kama mechi inapaswa kurudiliwa kufuatana na ratiba, inabidi watu wape nini, wapewe mabarua ya kuhakikisha kama mechi inapaswa kufanya nini, kurudiwa. Sasa ile mechi ambayo walipangilia sisi tucheze na R1 haikucheza, hatukupata barua yoyote ya kusema kama tunarudilia mechi. Mechi imeahirishwa. Tukaona basi sisi tukachomoka, tukafika uwanjani kusubiria timu nyingine ya simu ambayo tutacheza nayo ile ya R1. Haikufika, lakini sisi uwanjani tulifika kama kawaida, na kuna barua yoyote ambapo ilituambia sisi na kuhakikisha kama tunapaswa kufanya nini tu mechi imeahirishwa. Hatukupata kabisa ile barua. Na kwa sababu hatukupata barua, hapo hapo tukasema hivi sisi tumeshachomoka hapa, tumehakikisha kama sisi tumepata nini, ushindi.
Okay, kiongozi, ulisema kwamba mkupata barua, na kwenye barua yako kule ulisema kwamba barua ya kusimamisha mchezo au kustopisha mchezo huwa inatoka baada ya masaa 42 kama sijakosea. Lakini ile hamjapata taarifa yoyote nyinyi na R1, na taarifa kama mkuipata ndo sababu nyinyi kwenda uwanjani. Lakini kabla ya kwenda uwanjani waga mnafanya kikao cha taaluma. Sijui kama mlifika kule na nini ambacho mlichokizungumza, kuna mliambiwa nini? Maana umesema taarifa ya kusimamisha mchezo.
Kweli kwenye kile kikao sisi tulifika. Baada ya kufika kwenye kikao wakatuambia kama inabidi mchezo kwanza usimame, usitopishwe. Sababu gani? Muungano Saba imeleta nini? Imeleta malalamiko. Hivi itabidi kwanza yale malalamiko ya Muungano Saba apate mwafaka, ikishapata mwafaka hapo ndio atatuambia mchezo uendelee au usiendelee. Tukaa pale tunasubiria tupate nini? Tupate barua za kuhakikisha kama inatakiwa nini mchezo uahirishwe aidha usitopishwe. Kusubiria zile barua zikutoka, hivi barua akutoka barua yoyote, inabidi twende wapi? Uwanjani. Inawezekana kama yale mambo aliyaongea tu lakini hakuyakamilisha. Ikabidi twende uwanjani kufuatana na sheria. Unaona bwana?
Kwa hiyo R1 na wenyewe huenda walikimbia.
Inawezekana hiyo.
Inawezekana hiyo. Kwa sababu unajua R1 mara nyingi huwa inaogopa kia.
Inaogopa mtetezi.
Inaogopa mtetezi makali sana bwana.
Wao wanasema kama nyinyi mliwapiga forfait, nyinyi kule kwenye kikao cha taaluma waliwaruhusu muje na jezi ipi? Na kama mlikwenda kule mlikuta kina refa kina nani kule uwanjani?
Kule tulikuta wote walikuwa uwanjani, hakukuwepo marefari. Kwa sababu unajua kwa maana hiyo sisi kama marefari walikuwepo, kama wangekuwepo sisi hatungefanya chochote. Tulijua kama leo tunapaswa tuende kufanya nini? Tuende kucheza mpira, kwa sababu hatujapata barua kufanya nini? Ya kustopisha nini? Mchezo. Na kama hatujapata barua ya kustopisha mchezo, inatakiwa tuende uwanjani. Na kama wana mambo yao kule kwenye nini, kwenye association, sisi hatujui. Kama ile ni mambo yao, ni mambo yao, lakini sisi tunajua sheria ya mpira kwa sababu hatujapata barua masaa 24 iliyopita, aidha 72, inabidi tufanye nini? Tuende uwanjani na tukaenda kutimiza ile sheria. Ule utaratibu tukaufuata kabisa.
Sawa. Nizamu imekwenda kumsimamisha shika kibendera line 1 Mwenda Pole. Huku ikisemekana kwamba kulikuwa na kosa kosa ambazo zilikwenda kufanyika kwenye mchezo wenu nyinyi na Muungano Saba. Tayari maamuzi yamekwisha tolewa kwa Mwenda Pole. Kwa nini nyinyi mupinge yale maamuzi na wakati kosa tayari limekwisha onekana na ndio ambalo limesababisha Mwenda Pole awekwe nje ya viwanja?
Sisi hatujui kwa nini Mwenda Pole amewekwa nje ya uwanja. Kwa sababu unajua kama sisi tulikuwa uwanjani pale, tulikuwa chini ya imani nini? Ya marefa. Marefa akacheza mpira ukaisha. Sisi tukapata ushindi wetu, tukasherehekea tu ushindi wetu. Kama wao wenyewe ndio waliona makosa, yale makosa wakamsimamisha, wanajua wao. Lakini sisi kama timu hatujui kosa letu kama tunakosa gani. Unaona? Kama wao waliona kosa wakaenda kumsimamisha kule, ni yeye mwenyewe, kwa sababu unajua watu wakicheza mechi ikiisha kwa amani. Kama kulionekana kuna makosa mengine, watu ambao wanachukuliwa uamuzi fulani ni marefari wale ambapo walikuwa wanachezesha mpira. Na sasa sisi wenyewe hatujui kama kuna kosa gani waliona, kama kuna ipi na ipi, sisi hatujui. Wanajua wao wenyewe walistopisha.
Okay, safi. Unasema kwamba timu ambayo mnaokwenda kujiandaa zidi yenu ni timu ya D1 ndio ambayo mnakwenda kuiandalia mazoezi. Ikiwa Afren wanang'ang'ania murudie mchezo nyinyi na Muungano Saba, nini watu watarajie? Mashabiki wenu watarajie kitu gani?
Ile haiwezekani kwa sababu sisi huwa hatuweze kuvunja kabisa sheria za mpira za mpira ulimwenguni. Aidha hata sheria ndogo ndogo za hapa kwetu. Hakuna sheria moja wapo ambapo inasema kama mpira ukiisha inatakiwa tena urudiliwe ile mechi. Kipindi mechi ilikuwa na tatizo yoyote, iliisha tu kwa amani bila shida yoyote, kwa usalama.
Salama kabisa.
Sasa ingekuwa kama kuna sheria, wakituletea sheria moja ambapo inatuambia kama inatakiwa kama watu timu ile ambayo mlicheza nayo wale masimu wakilalamika inatakiwa mchezo urudiliwe. Kukiwa sheria moja ambayo watatoa tu, basi tutakubali kurudilia mchezo. Lakini kama kuna sheria ambayo inaongea hivyo, sisi tunajua ushindi wetu uko pale pale. Hata na wao wenyewe Muungano Saba ni mashahidi wetu, wanajua ulimwenguni hakuna sheria kama ile. Unaona? Ile kabisa sisi tuna ushindi, tulipata ushindi wetu mzuri ambao una tatizo. Ambao tulicheza mpira mzuri sisi na Muungano Saba, Muungano Saba haikuleta vurugu, sisi hatukuleta vurugu, dakika zikaisha, dakika 90 uwanjani zikaisha na mambo yakawa vizuri.
Ikasemekana mmefuzu, mkutane tena, wanawaambia mcheze sasa na R1. Vipi hapo na penyewe watu waweke nini akilini?
Yale sasa atakuwa mambo mengine sasa inatakiwa sasa tukae chini tuongee wote. Yale yanatakiwa sasa tufanye nini? Tukae chini tuongee wote sasa tujue.
Nyinyi wote R1 na Afren au nyinyi
Labda Afren itupatie mwanga. Tupatie kwanza mwanga, atuweke wazi kwa watu tumeona mchezo wenu na R1 uchezewe kwa ajili ya kitu 1 2 3. Ikionekana kama ile ni halali basi tunacheza na R1. Lakini Muungano Saba ndio hatuweze kufanya hata siku moja.
Muungano Saba ndio mwezi mkarudia.
Ile tayari sisi tumeshapata ushindi wetu pale, tuliwatandika mabao 3-2. Tuliwatandika vizuri bila shaka.
Kuna umekwenda kumsikia Chamoneka. Kwa hiyo amesema kwamba wao na Muungano Saba. Kwa hiyo Muungano Saba salamu tu amewatumia wasahau kurudia mchezo. Wao ambacho wanachokiwinda ni D1. Na kwa hiyo R1 na wenyewe ikiwa Afren watamua vizuri basi wanaweza wakakaa kwanza chini kwa maelewano, lakini sio barua ikitoka lana waende kucheza, hamna. Ya, ni wakae kwanza chini wazungumze, wakiafikiana basi wanakwenda kucheza huo mchezo. Okay, ni nini ambacho unachotaka kuambia Nizamu kwa dakika hii ikiwa wanasikiliza au kutazama video hii?
Cha msingi ni kwamba nizamu, ile nizamu ambayo tulichagua, walichagua ile nizamu, walifanya vibaya. Inatakiwa mchague watu wa kusimamia nizamu, wale ambapo wanajua mambo ya mpira.
Sasa ile nizamu kama bado haijafahamu mambo ya mpira, inatakiwa iombe zile sheria za mpira na wapite nani, wakae nani kwenye benchi pale, wafundishwe kwanza mambo ya mpira. Wafundishwe mambo ya mpira. Waishapata kabisa akili ile ya mpira, ndio hapo wakubali kuwa manizamu. Kwa hiyo nitawaomba hawa nizamu, kwa sababu hii imeonyesha kama wao hawajui mambo ya mpira. Wangejiuzuru ingekuwa vizuri. Kwa sababu walichokifanya ni jambo la aibu ambapo kila mtu anawachekelea. Wangejiuzuru ingekuwa vizuri sana. Kwa sababu hii nafasi ambayo wamekaa inawazidi, hawana ujuzi wa ya mambo. Kurupuka kitu sio vizuri. Wakikupa wazifa fulani, wewe mwenyewe ukiona huu wazifa mimi unanishinda. Sema vizuri kama huu wazifa hapana, mimi siwezi huo. Cha msingi wape wengine ambao wanaujua. Hautakubali kuwa mwalimu kipindi wewe mwenyewe haujawahi kusoma. Wale ambao walisoma ndio wanakuwa walimu. Sasa utaingia kwenye kazi ya nizamu kipindi wewe hujua hata sheria za mpira. Hata zile sheria 17 wazijua, kwa sababu wangezisoma pale. Mpira wenyewe sheria za mpira au kama vile vitu vya serikali. Eti bwana toa maoni, toa maoni, toa. Mpira umesha, kila kitu kimeshaisha. Ukiona tu kuna kosa fulani, unaingia zile sheria 17 za mpira, unaangalia na wenyewe unaamua pale pale bila hata kuomba watu wengine. Kwa hiyo nizamu ijiuzuru.
Kwa hiyo Chamoneka, kama unavyosema hivyo, ina maana ile barua ambayo Muungano Saba au tuseme ile barua ya nizamu ambayo iliyoandikwa, unafikiri kuna mkono wa mtu ambao umewazunguka pale?
Siwezi kuhakikisha. Unajua kuna kitu kingine ambacho kinazidi hata mkono wa mtu. Unaona? Kitu kupenda kinazidi hata mkono wa mtu. Unaona?
Kwa sababu barua ilikawia takriban kama ni siku 4 hivi. Watu wanataka kwenda kucheza, barua ndio ikatoka.
Siku 5.
Yeah, na ndio maana tunasema labda kuna vitu ambavyo vipo nyuma pazia ambavyo vilipita pale kwa chini chini.
Vile vyote vinawezekana, lakini sisi hatuwezi kuhakikisha kwa sababu hatukupata ushahidi wowote. Lakini wanachokifanya wao ndio kinaonyesha kama labda kuna kitu fulani kilipita pale. Na ndio maana nikwambia hata mawazo yao ile kupenda, labda ndani yao kuna kitu cha kupenda sana Muungano Saba, wanaweza wakaboroge kwa aina hiyo. Na kama ilikuwa ile ya ile nyingine ya kuzunguka nyuma, inawezekana, yote ni kawaida. Unaona? Kwa sababu wewe ukileta maamuzi mabaya lazima mtu mwingine atakufikiria vibaya.
Yeah. Okay. Kwa kumalizia tu kila ambacho unaweza kuambia mashabiki wakiwa ni mtetezi waliopo kambini na nje ya kambi, moja kwa moja wazungumze, waseme kwamba mwenyekiti wao kanena hili, kasema hili, kasema hili. Nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wako kwa dakika hizi?
Mashabiki wetu nawaambia kama wasikate tamaa. Wasikate tamaa, lakini wajue kama sisi tuna mechi ambapo inakuja. Kwa sababu hatuna kosa yoyote na hatuna dhambi, kwa sababu hata ulimwengu mwenyewe tunatetelewa, hata na ulimwengu, hata na mapepo, hata na mababu wanatetea, wanajua hili, kwa sababu kweli kweli yenyewe inaeleweka. Kwa hiyo mashabiki wetu wawe tayari tu, wajitayarishe na wajiandae kama mechi iko hapa kesho na kesho kutwa mechi itakuja tu. Tutacheza wa.
Mechi yenyewe na kina nani?
Kunawezekana tunaweza tukacheza na D1, aidha kwa kuomba msamaha tunaweza tukacheza na R1 wakituomba sisi msamaha kwa dhambi walilitenda, kwa sababu hii haijakuwa dhambi kubwa katika zile sheria za mpira. Tunaweza tukawasamehe wale. Lakini Muungano Saba wasamehe, wakubali kushindwa bwana, wakubali kushindwa.
Wana mmekuwa na kusikiliza mwenyekiti wa timu ya Q1 kiongozi Chamoneka amekwenda kuzungumza kwa marefu zaidi. Amepinga kabisa katu katu kucheza na Muungano Saba. Kwa hiyo mimi sina cha kuongeza wala cha kupunguza, mengi sana amekwenda kuzungumza. Ikiwa na utakuwa na swali la kumswali, basi teremka chini kidogo, comment chini ya video hii hapa na kusambaza ili watu wengine waweze kujua kile ambacho president wa timu ya Q1 mtetezi Chamoneka ambacho alichokwenda kukizungumza leo kipindi alipokuwa akifanya mahojiano na timu nzima ya Sadi TV. Kwa hiyo niseme sina mengi ya ziada, ikibidi tena tutamtafuta siku nyingine. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi Chazi Msambi Lengelea na ikiwa na Seldo HD nyuma kamera. Bye bye, ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.